Tulimeet na udem kwa event, nilikuwa napiga shughuli zangu hapo mbili tatu and then nikamuona na ikabidi at least nimtafute.
Tulimeet kwa event fulani ilikuwa huko Ngong Race Course.
Relationship yetu at first ilikuwa fit, unajua pia kuna ile unaweka the first foot forward, lakini eventually ilizama. Kitu ilikuwa na sana kwa relay yetu ni ile time tulikuwa tunapeana na pia hizo moments tulikuwa pamoja.
Relationship yetu siwezi sema ilikuwa poa, but at least tulijaribu mahali ilifika ikashindikana.
Reason as why niliachana na udem ni juu mi ni mse visionary, mi naona mbele. But huyu mdem ni kaa kuku, yeye anaona hapa tu. So ikabidi tumepart ways. Hey Anet, sasa uko fiti?
Poa. Eh, niko poa.
Sasa mimi niko poa. Thanks for coming by the way.
Pleasure.
Lakini umechelewa, kwani jam jam ama ulikuwa shule?
Eh, kulikuwa na jam Mombasa Road.
Manze umechelewa. Yaani wewe hujai change. Umechelewa sana manze. Sikuwe serious na life hata siku moja.
What part of my body did you love most?
Hey, hiyo ndio swali mwana uniuliza.
Kwani?
Mi siwezi kudanganya.
Eh.
Nilikuwa napenda macho zako.
Ati macho gani? Sema ukweli, hakuna macho ulikuwa unapenda.
Of course macho lazima niangalie hapa. Nikijaribu kuteremka kidogo manze huko chini jo inachoma, haiwezi.
Acha kuogopa juu tuko kwa TV. Macho zangu ziko na?
Macho zako ni natural. Sijasema ni kubwa, but ziko sawa, size ziko sawa.
Eh. Eh.
Na pia sexy kama kawaida. Unajua ukiona msee anashindwa kuongea.
Eh. So ulishindwa kuongea. So uliongea?
Hiyo day one nilishindwa kuongea. Si nilijipatia courage.